Online TV.
Asante sana ndugu zangu waandishi wa habari, tukisema kwamba baraza la vyama vya siasa, mimi kama mwenyekiti nimelazimika kuitisha kikao cha haraka na cha dharura kwa ajili ya kutoa pongezi. Nyote ni mashahidi, nchi yetu tulikuwa tunakutana kama baraza la vyama vya siasa, lakini kuna wenzetu walikuwa hawashiriki kwenye vikao vya baraza la vyama vya siasa, nao ni ndugu zetu wa Chadema, na hali hii haikuwa nifurahisha mimi kama mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa. Hata viongozi wenzetu wa vyama vya siasa hawakuwa wakifurahia jambo hili, lakini ukomavu mkubwa wa kisiasa wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kaonesha kwa vitendo kuweza kukaa na wenzetu, kukaa pamoja na jana kushiriki katika tukio lililo kubwa sana lilofanyika katika nchi yetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumpongeza rais. Vikao vingi vikifanyika, matukio mingi ya kitaifa, wenzetu walikuwa wanajitenga. Hatukuwa tukifurahishwa, ilikuwa ni jambo linatuumiza moyoni kabisa. Hata rais tumeona hisia zake jana, hakuwa akifurahishwa na tukio lile, lakini ni kiongozi kaonesha uwezo mkubwa, kaonesha uzalendo mkubwa wa kujishusha yeye kama rais, kama mwenyekiti wa chama chake cha CCM na kuzungumza na Watanzania wenzetu ambao ni Chadema, na nampongeza sana mwenyekiti Mbowe pamoja na chama chake kwa kuweza kushiriki tukio lile la jana. Hii ndio siasa tunaoitaka katika taifa letu. Ndio maana sasa kwa haraka haraka kama mwenyekiti wa baraza nikawaita viongozi hawa wachache tu, lakini taratibu tutafanya, tutaitisha baraza zima la vyama vya siasa kuweza kutoa kauli ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Lakini hapa wenye viti hawa wenzangu leo wameacha kazi zao muhimu kuja kutoa pongezi hizi. Kwa hivyo hii ni mifano kwamba wenzetu hawakuwemo kwenye shughuli zote zote, lakini leo tuko nao. Ni jambo la historia, historia kubwa sana. Na mimi nataka niwaombe ndugu zangu, nyinyi ni muhimili mwingine wa serikali. Kwa hivyo sambazeni ujumbe huu, pelekeni taarifa zetu. Hii ndio Tanzania tunayoitaka. Tukae pamoja, tushindane kwa hoja, bila kugombana, bila kupigana. Kwa hivyo pongezi hizi zote ni kwa rais kuweza kuvikutanisha vyama vyote vya siasa kukaa pamoja na kufurahi na yale mambo makubwa yaliyokuwa yakiwakereketa wananchi ameyazungumza jana, swala la katiba mpya, swala la tume huru, swala la mikutano hadhara. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumpongeza na tutaendelea kumpongeza. Mimi kwa niaba ya chama changu cha ADA TADEA kama mwenyekiti taifa, namwahidi Mheshimiwa Rais kwamba chama chetu kitampa ushirikiano wa kutosha, lakini pia namwahidi baraza la vyama vya siasa. Nimekaa na viongozi wenzangu hawa wote wamefurahi. Kwa hiyo baraza la vyama vya siasa litampa ushirikiano wa kutosha Mheshimiwa Rais. Alisema mwenyekiti hapa Profesa Lipumba kwamba wako baadhi ya watu tukio lile la jana hawakufurahi, kwa sababu siku zote mnapokuwa pamoja wako watu watafurahi, lakini wako wachache watanuna. Kwa hivyo tunampongeza na sisi tutamuunga mkono. Hatuangalii itikadi za chama hapa, tunaangalia uzalendo na umoja wetu na utaifa wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Joseph Selasin, karibu.
Mwenyekiti, ninakushukuru.
Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa.
Kitu kinaweza kuvunjika hapo.
Nani hapa?
Naomba nisimame. Mwenyekiti, mimi nakushukuru sana kwa uamuzi huu wa kuitisha kikao cha dharura, kwa sababu katika hali ya kawaida usingekiitisha, ina maana kwamba jana ukumbini tungekuwa tunajibishana na rais. Yaani baada ya kuzungumza yeye, labda sisi tungesimama kutoa maoni, lakini haikuwa hivyo kwa sababu muda haukuruhusu. Basi busara yako imekutuma kutuitisha ili tuweze kusema yale ambayo tungemwambia rais jana. Kwa hiyo ninakushukuru sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, tunazungumza leo baada ya wananchi kuwa wameshasikia yale maoni ya rais.
na wanazungumza kwa namna mbalimbali kwenye vyombo mbalimbali vya habari, hata kwenye mitandao. Sasa mimi nitazungumza mambo machache tu kuhusiana na yaliyotokea na ninayoyasikia. Kwanza mimi nitawarifaa kwa mwandishi mwenzenu mkongwe wa habari, anaitwa Ndimara Isaya Tegambwage. Ndimara Isaya Tegambwage ni mmoja kati ya wazee walioshiriki katika vuguvugu la mageuzi. Aliandika vitabu viwili kipindi hicho. Kitabu cha kwanza kilikuwa na title Upinzani sio uadui. Upinzani sio uadui. Alafu cha pili kilikuwa na title Tutapingana bila kupigana. Sasa nimeamua nikumbushe hiyo kwa sababu kuna watu wanasema kumsifia rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM, kumuunga mkono rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM ni kuweka rehani upinzani. Sasa haya ni maneno ya kushangaza, na yanashangaza kwa sababu najiuliza, hivi rais huyo huyo ambaye ni mwenyekiti wa CCM angeamua kutoruhusu hiyo mikutano, sisi wapinzani tulishajiandaa kufanya nini ili kuipata hiyo mikutano? Au hao wanaosema hivyo walishajiandaa namna gani kuipata hiyo mikutano? Mimi ninataka niwaambie ndugu zangu, rais alipoingia madarakani aliingia na neno hili, maridhiano. Na kwa nini maridhiano? Kwa sababu yeye akiwa ndani ya serikali aliona jinsi ambavyo uchangamfu wa Tanzania umepotezwa kwa sababu ya mambo mbalimbali. Aliona kutoridhishwa kwa Watanzania kwa mambo mbalimbali. Lakini aliingia na neno lingine. Alisema mimi nitafungua nchi, nitafungua uchumi. Sasa ndugu zangu, maamuzi ya jana ni maamuzi mazito sana kufanywa na rais ambaye naye ana chama ambacho kiko kwenye ushindani. Mimi nataka niamini, na kwa sababu mimi nimefanya siasa, nataka waandishi wa habari muelewe, siwezi nikajiaminisha kwamba wana CCM wote na viongozi wote na mashabiki wote wa CCM wanamuunga mkono. Siamini hivyo. Siamini hivyo kwa sababu huu uamuzi utagusa maeneo mengi sana kisiasa na kiuchumi. Na maamuzi kwa kawaida makubwa makubwa yanayofanywa na watu wenye hekima hayasubiri kuungwa mkono na watu wengi. Wale wazee mtakumbuka maamuzi ya kura tatu Tabora mwaka 58 kabla ya uhuru wa nchi. Nyerere alipingwa sana na wenzake katika tano, lakini pamoja na kumpinga, kwa sababu yeye alishafikiri na kujiaminisha kwamba hii itatusaidia, aliingia kwenye zile kura tatu na akatoka mshindi. Mnafahamu mwaka 92 baada ya tume ya Nyalali kuzunguka nchi nzima, ilileta ripoti 80% ya Watanzania hawataki vyama vingi, 20% ndio wanataka vyama vingi. Lakini Nyerere kwa busara alishinikiza chama chake kikakubali kuchukua maoni ya wale wachache. Again, uamuzi wenye busara hauhitaji lazima uungwe mkono na watu wengi. Huu aliyofanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan jana, nina hakika sio wote ndani ya chama chake wanaounga mkono. Kwa nini? Tunakwenda kwenye mikutano hadhara. Nataka niwaambie, kwa miaka 6 iliyopita vyama vya upinzani kunyamazishwa. Nyinyi mnafahamu vyama vya upinzani ni whistleblowers. Mnafahamu. Na mnafahamu katika jamii kuna whistleblowers ambao huwa hawapendi kwenda wenyewe moja kwa moja, wanapitishia mambo yao kwa viongozi wa upinzani. Sasa msishangae hii mikutano ya vyama vya upinzani sio kwamba inachukiwa na CCM, lakini inachukiwa na watu ambao wanahujumu hii nchi kiuchumi. Kwa mfano wala rushwa.
Tutaanza sasa kuwagonga kwenye mikutano ya waandishi wa habari, mikutano ya hadhara. Kwa mfano wazembe, tutaanza kuwagonga kwenye mikutano ya hadhara. Kwa hiyo sio kila mtu anafurahi, na kwa jinsi hiyo tutamsaidia rais kuyafikia na kuyagusa maeneo ambayo baadhi ya watu walifikiria kwamba kwa sababu labda pengine hawasemwi au hawafikiwi au zile taasisi za kiserikali za dola ambazo zinapaswa ziwachunguze na nini haziwafikii, sasa tutawafikia. Kwa hiyo ni achievement kubwa sana. Ukizuia wananchi kusema, unaleta tension katika nchi, unafanya watu wasiwe huru. Kwa hiyo kama walivyosema wenzangu, mimi pamoja na chama changu tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Na katika hili hatuna jinsi, lazima tutamuunga mkono kwa sababu kama walivyosema wengine ni kwamba ametembea katika ushauri aliopewa wa kikosi kazi pamoja na taasisi nyingine na watu wengine aliowaconsult, na sisi hatuna jinsi, lazima tuunge mkono prosesi yote hiyo na tuiombee mafanikio kwa maana ya ushiriki. Asanteni sana.
Mheshimiwa Mluya, karibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa. Mwenyekiti, leo umenipa mwaliko huu, lakini umenipa wakati mgumu sana, kwa sababu umeniweka karibu na walimu wangu hawa, Profesa Lipumba na Ahmad Rashid ndio walionifundisha siasa. Sasa sijui lengo langu wasaishe, basi na mimi nitajaribu kuongea kama mtahiniwa. Kwanza pamoja na yote ambayo yamezungumzwa na watangulizi wangu, kwa maana mwenyekiti, walimu wangu, kaka yangu Selasin, naungana nayo, naunga mkono. Na pia kwa niaba ya chama cha DP na sisi pia tunaungana na wenzetu. Mimi ni nani hasa nipingane na walimu wangu katika muono ambao wanauona? Na ninaamini kabisa siku ya jana, kama serikali ikipendezwa, ifanywe kuwa siku maalum ya kitaifa na iazimishwe katika siku ya demokrasia duniani. Tuwe tunaazimisha na siku ya tukio la jana la kihistoria. Lakini pia ninaamini jana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan jina lake limeandikwa kwa wino wa dhahabu jana. Ametenda yale ambayo wengine hatukutarajia. Tulialikwa, hatukuwa tunajua anakwenda kusema nini. Binafsi nilipatwa na mshtuko baada ya kutamka hilo neno mwalimu wangu, hali ilikuwa hivyo. Nampongeza sana kama alivyopongeza wenzangu. Nadhani sababu mimi ni Mnyamwezi, sijui kama kuna neno ambalo unaweza ukalitamka likawa zaidi ya neno pongezi. Ningekuwepo ningelitamka. Lakini jana nimemsikiza Mheshimiwa Rais kwa makini, pamoja na kutoa ile haki, lakini pia alitukumbusha wajibu. Maana yake ni nini? Hakuna haki bila wajibu. Wajibu ni kufuata taratibu zinazosimamia hiyo haki. Alituambia jana pale sheria zipo, na akatoa mfano mwenye kuomba kibali aombe kwa IGP pale. Sasa sisi kama wanasiasa, pamoja na furaha tulionayo ya jana, lakini kuna mambo tunapaswa kuyakumbuka tusiyasahau, ili tusije tukayarejea. Bila shaka siombi Mungu yasiturejeshe kwenye hali tuliyokuwa nayo. Walimu wangu wamesema hapo, mwenyekiti akasema siasa za kistaarabu. Siasa za kistaarabu ili uzifanye, manake lazima ufuate katiba, kanuni na sheria zinazotuongoza katika kuiendesha siasa. Maana yangu ni kwamba Na waomba wanasiasa wenzangu ambao mwenyekiti ametaka tuwawakilishe leo, twende tukafanye siasa za kistaarabu kwa mujibu wa sheria namba 5 ya siasa. Twende tukashindanishe sera kwa maana ya kuungwa mkono. Tusiende kuwa sehemu ya kutumia vibaya uhuru huu au haki hii tuliyoipata, tukaenda kusababisha madhara ambayo wananchi walikwisha yasahau. Tukashindane kistaarabu, tukaikosoe serikali, lakini pia tusisahau kuishauri serikali. Maana yangu ni nini? Tukikosoa serikali na tukiishauri na serikali ikawa sikivu ikafuata ule ushauri, wanufaika wakubwa watakuwa ni wananchi. Hivyo basi, tuwahusia wanasiasa wenzangu, twende sasa tukatumie fursa hii ambayo tumepewa na Mheshimiwa Selasin amesema hayo ambayo hataepuka kusema kwa wale ambao hawakufurahishwa na fursa hii wavumilie, kwa sababu lengo tunapokwenda kumsema fulani fisadi, fulani mzembe kazini, hatwendi kumsakama yeye, tunakwenda kumsaidia mwananchi ili yeye afanye vizuri na wananchi waweze kupata manufaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, zaidi ya pongezi sina cha kuongeza sana.
Kwanza mimi niwashukuru waandishi wa habari. Ndugu wa Tanzania wenzangu, ni swala la ukweli kabisa. Kauli ya Mheshimiwa Rais ya jana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.